Wow, siku nyingine tena nzuri kabisa tunapokutana hapa kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii ni Clouds Plus ambapo unaipata show hii muda kama huu. Bila shaka umekaa na familia yako na ukiangalia kile ambacho tunakwenda kukizungumza leo. Mgeni wangu leo ni Hemed Suleiman aka Papi aka Hemedy PHD, au sio?
Yeah.
Umemaintain sana jina lako kitambo sana mzee, yaani haujawahi kuflop, au sio?
Yep.
Bwana, karibu sana Hemedy.
Bwana, nashukuru sana.
Napenda unachofanya wewe. Una sura mbili bwana ambazo tunazifahamu, muigizaji mahiri, lakini pia mwimbaji wa R&B mwenye melodi zake.
Ndio. Ndio.
Mimi napendaga sana melodi zako mwanangu.
Bwana, nashukuru sana na ni kitu ambacho ulishawahi kuniambia miaka kadhaa iliyopita, nafikiri karibuni 6 hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mimi mwenyewe naishi nacho na appreciate sana.
Yeah man, yeah man. Yeah.
Hata mimi nakubali kile unachokifanya brother.
Sana. Nashukuru sana, ulinipa historia yako, ulikuwa enzi zako Tanga kule. Ulisoma shule gani Tanga?
Ndio, ndio. Bwana, mimi maisha yangu ya sekondari yaliishia mjini Tanga kwa sababu nilisoma O level shule ya dini ilikuwa inaitwa Al Nur Islamic Seminary.
Okay.
Japokuwa nilifaulu Pugu, lakini mjomba wangu alikuwa anataka sana niweze kupata elimu ya dunia na elimu ya akhera, kwa maana kupata elimu vile vile inayomfanya mtu amtambue Mwenyezi Mungu kwa karibu.
Okay.
Kwa hiyo ikawa haina kipingamizi kwa sababu yeye ndo alikuwa mlezi wangu mkubwa na ambaye alikuwa akisimamia masuala yangu ya taaluma.
Okay.
Kwa hiyo nikasoma kule, nikafanikiwa vile vile kufaulu form 4, lakini maisha ya ujana na kukua tukajazana jazana pale na girlfriend wangu wa kwanza wakati tunaanza maisha wakati huo ya A level kwamba bwana tusome pamoja.
Okay.
Kwa hiyo bwana, waambie wazazi wako kuna shule nzuri huku Tanga inaitwa shule fulani. Kwa hiyo mimi na girlfriend wangu tukawa tunasoma pamoja, at the same time tunaishi ghetto.
Pamoja.
Yes, kitu ambacho wazazi hawakujua kwa wakati huo. Kwa hiyo A level yangu ilikuwa na shule mbili.
Okay.
Nilisoma shule ya kwanza ilikuwa inaitwa Ekenford Secondary School, and then nikamalizia form 6 shule nyingine inaitwa Coastal High School.
Aha.
Kwa hiyo historia ilikuwa ndio hivyo, lakini kwa wakati huo nilikuwa mdau sana wa masuala ya burudani.
Sure.
Unajua talent ikiwepo na mizizi yake huwa inaanzia chini. Alafu wakati mimi naanza, dream yangu kubwa ilikuwa ni kuja kuwa mtangazaji. That was my dream job.
Kabisa. Yeah.
Na kwa watu ambao pengine walikuwa hawafahamu, wakati Clouds TV inaanzishwa, mimi ndio nilikuwa mtangazaji wa kwanza kupata kazi pale before anybody else.
Oh.
Yani kina Zamaradi, kina Castro wanakuja kufanyiwa screen test, mimi nilikuwa tayari nimesha secure ile spot ya kazi, na ni kwa sababu nilianza resi zangu tangu kipindi niko A level kwa kuwaonyesha interest yangu kwamba napenda kuwa mtangazaji na nini.
Okay.
Kwa hiyo waliniambia msubiri, tunaanzisha TV, tupe time, time ikifika. Then kwa bahati nzuri director mmoja anaitwa Nick Dizo ambaye nilikuwa nafanya naye video zangu za kwanza wakati naanza mziki, aliniambia tufanye demo ya kipindi cha entertainment. Kwa ile nafikiri ilikuwa ni kama ticket, kwa sababu demo ilivyokwenda ikawa imenyooka moja kwa moja kuonyesha kwamba huyu mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nikasecure na nikapata show yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Entertainment Magazine. Lakini kwa bahati mbaya sasa ndio umaarufu ukawa umeanza pale. Nikawa sina huo muda tena wa kufanya hivyo vitu, kwa siwezi kujigawanya studio at the same time kwa masuala ya location, at the same time kwa mtangazaji. Nikajikuta hii kitu nimeiweka pembeni. But kurudi kwenye history kidogo, mzee, nilikuwa nafuatilia sana bwana vitu unafanya enzi hizo.
Okay, yeah man, yeah man.
Kwa hiyo niko zangu ma high school nini, sikiza sana Frederick Bundala.
Okay. Yeah man, yeah man. Nilikuwa najiita mzee wa kopo za hatari enzi hizo.
Mzee wa kopo za hatari, yes, I remember that.
Yeah man, yeah man.
Long time brother.
Au sio?
Kwa hiyo hivi vitu vinatokea, na sometimes kuna watu ambao wanakuwa na kuinspire along the way.
Yeah man.
Kwa hiyo niseme wewe ni mmoja kati ya watu pia wana mchango mkubwa, kwa sababu by then bado dream yangu ilikuwa ni kuwa mtangazaji.
Sure, sure.
Kwa hiyo ulikuwa unasikiliza wale watu ambao unahisi kabisa hawa jamaa ndio pengine wanaweza wakawa ni sababu ya mimi kuja kufanya kile kitu ambacho nataka kukifanya. Lakini ndio hivyo, wewe unapanga, Mungu anapanga vitu vingine, dreams zikaja zikabadilika baadaye.
Sawa sawa. Yeah.
Ila kama leo hii nikiamua kwa dhati kwamba bwana kuna show yangu nataka kufanya, then mimi nafikiri huo uwezo upo, it's just tu mipango bado sijaamua kwamba kurudi huko.
Kabisa. Kabisa kabisa. Yeah. Tena sasa hivi utafanya kwa uzuri zaidi. It's easy bana, show yako tayari watu wana platform unayo, watu wanakufahamu, it's gonna be easy. Au sio?
Yeah, so that's my history.
Well, turudi nyuma kidogo kwenye history.
Ndio, yeah.
Nataka niwafahamu kidogo wazazi wako. Nani ambaye ni mweupe?
Oh, mweupe ni mama yangu kwa sababu babangu ana asili ya Kiarabu lakini ni mweusi.
Aha. Okay.
Ni wale Waarabu weusi wale.
Okay.
Na hata mdogo wangu anayenifuatia yeye kala amepata kwa mzee. Mimi kala nimepata kwa mama, na nimepata kwa mama kwa sababu mama ni chotara wa Kibondei pamoja na Mreno.
Oh.
Yeah, ijapokuwa watu wengi wakiniona wanajuaga labda mimi Mpemba au nina Uarabu.
Hey.
Uarabu upo kwa mshua lakini sijauchukua. Yaani nimechukua tu asili lakini kala nimeichukua kutoka kwa mama.
Okay. Oh.
Ila bibi yetu pure kabisa ni Mreno.
Mreno. Okay.
Yeah.
So home kwa ngapi? Na wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa kwanza. Kwetu tuko wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume ambaye pia yeye sasa hivi anafanya harakati zake za muziki. Kwa hiyo tuko wawili, anaitwa Imu, anajiita Imu Al Pacino au Imu B52.
Anaitwa nani?
Bado hajatoka kimuziki, lakini shughuli zake sana anadili sana kwenye kuperform kwenye maharusi, kwenye events mbalimbali. Nadhani pengine ingekuonyesha picha utasema ah, huyu jamaa nishakumuona somewhere. Yeah, kwa hiyo yeah.
Okay. Sasa so, na makuzi yako yalikuwaje? Ulikuwa mtoto mtundu sana, msumbua mama ama ilikuwaje?
Well, kwa bahati nzuri ama mbaya ni kwamba unajua ukiwa kama mtoto unakuwa hujui visa vilianzia wapi, lakini mimi nilitelekezwa na babangu nikiwa na miaka 3.
Oh.
Yeah.
Okay.
Na babangu alikuwa ni mtu ambaye akijiweza sana kimaisha kwa sababu he was a rich man.
Okay.
Lakini when I was 3 sijui nini kili happen, lakini baba alituacha kama tulivyo. Na kwa historia ya mama ni kwamba yani alituacha bila chochote.
I see.
Kwa hiyo frustration zile na nini, nina mjomba wangu mkubwa wa kwanza ambaye anaishi Uingereza, ndiye ambaye alitaka kidogo kumpunguzia machungu mama kwamba abadilishe mazingira at least aweze kurecover kutokana na situation anayopitia. Kwa mimi maisha yangu ya utoto kutoka miaka 3 nilikuwa nikiishi Ulaya.
Okay.
Nimeishi nchi kama Denmark, nimeishi Sweden na nimekaa London vile vile. Na huku kote nilikuwa na anti zangu pamoja na huyo anko wangu mkubwa. Nilikuwa na Auntie Helen, nilikuwa na Uncle Desa, watu ambao ndio walikuwa wakini kama wenyeji wangu wakati tunaishi kule.
Yeah.
Kwa muda ulikwenda mpaka ikafika time sasa ya kwenda shule, and then mama ilibidi arudi, wakasema bwana inabidi uanze shule hapa. Mama yeye anarudi, lakini mapenzi ya mama na utoto mimi nilikataa.
Okay.
Kwa nikajikuta bwana mama unaondoka, tunaondoka wote. Otherwise pengine tusingekuwa hapa leo, you never know.
Yeah.
So ndio nikarudi, nikaja kuanza maisha ya shule huku baada nikiwa nafikiri miaka almost 9 kwenda 10.
Okay.
Yeah, kama sikosei. Kwa hiyo nilivyorudi sasa ndo nikawa niko chini ya mikono ya mjomba wangu, ambaye mjomba wangu bwana alikuwa ni mkali sana. Huyu jamaa naye sasa hivi yuko Uingereza huko huko, naye anaishi huko, anafanya maisha huko, ila alikuwa ni engineer wa ATC hapo airport.
Okay. Eh. Aha.
Kwa hiyo tulikuwa tukiishi maeneo ya airport kule, na huyu jamaa unajua sijui yale maisha Ulaya kudekezwa dekezwa na nini.
Eh.
Huyu jamaa bwana alikuwa yuko very serious. Kwanza ilikuwa hakuna redio wala TV.
Aha.
Alafu ikifika saa 12:30 jioni lazima uwe mezani unasoma. Ehe, alafu system ya msosi ikipigwa lile sinia lina wali maharage, ukianza hapa
Eh. Eh. Eh.
uendi pembeni, na ukifika katikati, yes, yani ukianza hapa sio uende huku, unaenda mbele, na ukifika katikati unanawa mikono unasepa.
Maintain hapo hapo. Eh.
Unanielewa vizuri?
Umeshiba hujashiba.
Shiba, yes, ila ukifika kati unanawa mikono, unapiga kitabu. The only thing ambacho nakumbuka kuhusiana na mjomba wangu, hana zawadi nyingine yoyote ambayo alikuwa anarudi nayo zaidi ya madaftari kila mwisho wa mwezi. Alikuwa anarudi na madaftari zaidi ya 300. Huna excuses why huna homework, huna excuses kwa nini hujaandika notice za shule just kwa sababu tu madaftari yameisha sijui nini, unajua zile. Kwa hiyo hizi peni, penseli, madaftari ni kitu ambacho mimi ndo nakikumbuka zaidi ambacho mjomba wangu amewahi kuniletea kuliko chochote.
Okay.
Lakini malezi yake japokuwa alikuwa ni magumu kwa sababu tulikuwa tunakula sana bakora. Hii wanaita mipera hii tumekula sana, lakini imenisaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu hata watu ambao pengine wananitazama wanajua historia ya taaluma yangu shule. Maybe sikuwa nimejua before, yeye alikuwa ni chanzo, lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na performances kubwa sana shule.
Okay.
Na ilifika stage mjomba wangu alikuwa akirudi wakati wa kupeleka report, alikuwa anauliza tu kama kawaida au kwa maana he was expecting me to be number one.
Ah.
Yes, and hicho ndo kilichokuwa. Na straight from the moment naingia kwenye mikono yake, term ya kwanza nilikuwa wa pili, lakini after that mpaka namaliza form 6 bro, mpaka kesho kutwa yani.
Yeah. Moja tu.
So hicho ndio kitu ambacho labda niseme sasa hivi kinamuumiza sana mama yangu. Na hata huyu mjomba wangu nimekuwa ni mtu ambaye namkwepa sana, especially kufanya naye mawasiliano, kwa sababu haamini hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu sasa hivi.
Yeah. Alitegemea kwa doctor sehemu huko labda.
Yes, pilot na focus kwenye vitu vya tofauti, lakini kuja kwenye ulimwengu wa entertainment sio kitu ambacho yeye alikitazamia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ndio maana unaona baada ya kumaliza darasa la 7 na kufanya vizuri, kwanza mtihani tu wa darasa la 4 ule wa darasa la 4 niliperform vizuri sana.
Yeah.
Standard 7 mpaka unachaguliwa Pugu, ulikuwa unajua performance lazima iwe kubwa.
Yeah.
Na wakati anaamua mimi niachane na maisha kwenda ku struggle na shule za serikali kunipeleka kwenye shule ya mission, maana yake alikuwa ananibuild kuja kuwa mtu fulani mwenye msimamo wa kidini na vile vile kufanya vizuri shuleni. Sasa kuja kuyaona matokeo yamekuwa tofauti kwamba jamaa kutoka kusoma shule za Qur'ani mpaka sasa hivi anaimba mziki, amekuwa muigizaji.
Yeah.
Sioni tena resi za kusema anaendelea labda maybe kuchukua masters au ana focus kwenye PhD. Hivyo ni vitu ambavyo vinawaumiza sana hao watu wawili, mjomba wangu pamoja na mama yangu mzazi.
Okay.
Na niseme wazi tu kwamba hata mimi linaniumiza kwa sababu kuna time natamani nirudi shule niweze kuweka vitu sawa, lakini naona ratiba, mambo yamekuwa mengi sana.
Yeah.
So kwa kifupi nililelewa kwa mbinde, kwa maana kuwekwa kwenye misingi ya kukomaa na kufocus kwenye masomo na kuwa na tabia njema. Lakini baadaye kwa sababu hata nilivyomaliza shule ya msingi, katikati ya sekondari ndio mjomba wangu akachange maisha na kwenda abroad. Kwa hiyo performances zikawa vizuri, bado nikawa nafanya poa, lakini sasa ndo pale sasa ujana na nini kwenye kukua, unajua ukiwa stage za kukua mambo mengi, nafikiri ndo yalinipa nafasi ya kufocus kwenye kipaji changu zaidi. But nadhani kama anko angekuwa yuko hapa, sidhani ya mambo ya kuimba kama angekuwepo.
Huko kwingine huko mzee kunakuta Muhimbili ama huko ITC huko.
Kwengine, yeah.
Pilot moja kuaminiwa pale.
Something like that. Yeah, na pengine ningefuata au pengine ningefuata kama yeye alivyokuwa.
Hapo ungekuwa nje pia na PhD huko. Yeah.
Yeye alivyokuwa engineer, yes.
Yeye alikuwa engineer, sio? Yeah. Sawa sawa. So kuanzia una miaka 3 baba akapotea mpaka leo ama hapa katikati alitokea?
Well, baba amefariki 2011.
Oh, okay.
Yeah, lakini nilikuja kupata nafasi ya kuwa karibu naye siku za mwisho kabisa.
Aha.
Na ndio jambo pekee ambalo linanipa faraja mpaka sasa hivi, kwa sababu tulipata kuongea vitu vingi, nilipata kujua ndugu zangu upande wa baba, kwa sababu kiukweli bwana binafsi mama sijui, kwa sababu wao wazazi wanajua nini kilitokea hasa, lakini Kutokana na mazingira ya kukua upande wa mama, maana yake mimi upande wa mshua nilikuwa nao mbali sana.
Yes.
Kwa hiyo kidogo kupata nafasi ya kukaa na baba na kudiscuss vitu vingi, nikaja kujua okay, kumbe nina ndugu zangu watu fulani. Aha, yule pale ndugu yako, yule ndugu yako. Na vile vile bwana kwamba kuna hiki na hiki, hiki cha kwenu, hiki na hiki, jua hawa, unajua ukitaka kitu fulani cha kwako yule ndo akumuona. Na ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa ameshaanza kuugua maradhi ya sukari.
Okay.
Kwa 2011 alifariki. Lakini moyoni mwangu nimesamehe kwa yale yote ambayo yalitokea, kwa sababu katika maisha vitu vingi vinatokea. Kwa sikutaka kuhukumu upande mmoja. Ila naheshimu maumivu aliyopitia mama yangu, kwa sababu ndio amenifanya nimekuwa hapa. Yeye ndo amekuwa best friend wangu tangu mtoto, ndo namuona yeye tu muda wote. So naheshimu zaidi vile vile hisia za mama na kile ambacho alikiona ni sawa, sahihi kukifanya kwa wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi iko hivyo.
Sawa. So wengi Hemedy nikiwemo mimi tulikufahamu kupitia Tusker Project Fame, au sio?
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani ile? 2000 na ngapi? 10 na ngapi ile?
2008.
2008.
Yeah. Na nakumbuka huyu girlfriend wangu ambaye nilikuwa nikiishi naye
Tanga hiyo.
Mwaka mmoja na nusu tuliupoteza sana kwenye kufanya mambo ya kipuuzi. Kwa maana kutosoma, kujientertain na mahaba, starehe, outings za kila weekend, we are free.
Yeah.
Alafu ndo tumetoka kwenye hayo maisha ya kubanwa na wazazi. Isitoshe mimi ndo nilikuwa naishi katika hali fulani, kwa hiyo kama kuwehuka fulani hivi na ile teenager na nini na nini, sababu nyingi.
Okay.
Bado uzuri mwenzangu kwa alikuwa na uwezo, kwa hiyo yeye ndo alikuwa akifacilitate vitu vingi, kulipa kodi na nini, kuball, kuhakikisha tuko sawa, kwa sababu ametokea familia ya kitajiri.
Okay.
Alafu isitoshe hata wakati anawaambia wazazi wake kwamba bwana anaenda kusoma shule, na yeye ametoka shule za expensive, kwa hiyo walikuwa wanajua analipa ada a lot of money na matuitions na nini. Kwa hiyo pale ndo sisi tulikuwa tunapiga zetu mpunga pale. Kwa hiyo tukachezea mwaka mmoja na nusu kwa starehe. Tulipokuja kufanya mtihani wa mock, majibu yalivyotoka tukapata division 3.
Okay.
Kila mtu. Na hayo yalikuwa ni majibu ya kutosoma chochote. Yani nobody was dedicated. Sijui umenielewa vizuri?
Yes.
Kwamba da mock imefika, we have to do it. Majibu yamekuja na division 3. Siku moja mwenzangu akaniita, tukakaa chini, akaniambia vitu vingi. Akaniambia bwana, tumepoteza muda mrefu sana. I don't think kama hiki tunachofanya ni sahihi. Tumebakisha miezi michache kwenda kwenye NECTA. So either tukaze kamba au tuishie hapa. Kwa ile at least ndio ilitunyanyua kutoka pale na kufocus. But mpaka mimi nafanya paper ya form 6 ilikuwa zimebakia siku 6 tu auditions za Project Fame kufanyika. Na mitihani hiyo nilikuwa nikiifanya kwa sababu nilikuwa na hope ndogo sana ya kutoboa, afu nikiwaza disappointment ambayo nilikuwa naenda kumpelekea mama na uncle, alafu kizingatia sikuwa na excuses. Somo lilikuwa likinisumbua ni hesabu.
Okay.
Sasa nilishaamua kwenda kwenye arts. Now sina excuse ya kwa nini hesabu. Kwa mama alikuwa ananiambia hapa ni nataka division 3 ya tatu. Yaani mimi nataka division 1 ya 3. Yeah, huna excuses ya kunipa kwamba kwa nini hakuna division 1 ya 3. Na mimi nimeingia kwenye NECTA, muda wangu niliojiprepare ni mdogo sana. Kwa mambo yakaenda hivyo. So 6 days after kumaliza paper nikakutana na audition, ndo siku ya mwisho. Maisha Club pale nimefika tu, jamani nimeingia, wananiambia bwana 80% star quality. Kwa maana kwamba una nafasi kubwa. So hizo 20 prove to us kwamba you can sing. Nimeimba mstari wa kwanza tu, So Sick ya Ne-Yo. Jamaa ananiambia bwana, you are in.
Okay.
Process ikaanzia hapo. Narudi home namwambia mama, mama ananiambia bwana, huku kwetu hakuna mtu anaimba, hamna mtu mwenye talent wala hajawahi kutokea. So hizi porojo unazozileta hapa mimi sielewi. So ile hustle nikawa naifanya all alone. There was no family support.
Yes.
Kwa sababu sio misingi yetu. Kwa hiyo akashangaa tu, mara pap naambiwa mambo ya ticket, mara mambo ya passport, nimesafiri nimeenda Nairobi, audition ya pili narudi. Audition ya tatu narudi, tunachujwa kutoka 1500 mara 100 mara 50. Hatimaye nimeingia kwenye jumba. Yaani unajua mama alikuwa yani haelewi, anaona vitu vinaendaenda tu.
Yes.
So Hiyo ndio ilikuwa safari 2008.
Yes.
Yeah.
Na experience ambayo watu wengi hawatosahau ni jinsi mlivyokuwa na chemistry mbaya na Judge Ian.
Ian, yes.
Yes.
That was a lifetime experience, mzee.
Unakumbuka nini hiyo huo mkwaruzano na Judge huyu?
Well, unajua kuna unapotaka kuwin a game lazima ukae chini u plan. Nilivyoingia Project Fame nilikuja kugundua katika washiriki wote 15, the least talented one ilikuwa ni mimi. Sijui umenielewa brother?
Okay.
Kuanzia uimbaji, sijui vocal range, sauti nzuri, yani mimi ndo nilikuwa wa mwisho.
Okay.
Lakini advantage ya ile show ni kwamba ilikuwa ina daily shows kama Big Brother, kwamba mnaishi kwenye jumba alafu mna performances on stage.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna njia mbili za kuwin mapenzi ya watu. Kwa hiyo nikasema nitakaza kwenye kuimba, lakini inabidi ni win hizi daily shows ili watu wawe wana hamu ya kutaka kuona kila siku Hemedy anafanya nini kwenye jumba.
Okay.
Sasa pale ndo ambapo watu wengi walifeli na ndio kilichonipa opportunity ya mimi kuwa man of the show, kwa sababu wale walikuwa wanajaribu sana kukaa kwenye shell zao, kutoonyesha makucha yao na kutoonyesha wao ni nani just because wako kwenye TV.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ika happen kwamba katika kila minutes za mshiriki mmojawapo mimi nipo, kwa sababu nilikuwa nazingua karibuni wote.
Yeah.
So nikawa nina airtime kubwa sana.
Sana.
Nafikiri Ian aligundua hilo kwamba huyu jamaa ni man of the show. So kama ni man of the show, we need a trend.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuni crush every minute that he can.
Kabisa, kabisa.
Yeah, kwa hiyo sometimes hata performance inakuwa kali ili mradi, lakini tu anakuponda.
Yeah. That was horrible.
Ila yes, that was horrible, yeah, pathetic, unajua zile. Ila kitu kimoja kikubwa ni kwamba na yeye alinisaidia kugain airtime kwa sababu ilifika stage kwamba tuone leo Hemedy na Ian vitaenda vipi.
Yeah.
But disadvantage yake kwangu ilikuwa ni kwamba ilikuwa ukisha perform, judge akitoa comment unazimiwa mic. Kwa hiyo wewe hata ukiwa na hasira zako za kufume, ukitaka kuongea kitu huwezi, nobody anakusikia.
Hawezi, yes. Hamna kitu.
Kwa hiyo judge anatawala pale.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. So nafikiri Ian alidiscover kwamba huyu jamaa ameshakuwa mkubwa kwenye hii show, kwa hiyo tutengeneze ile trend. So ilikuwa iko hivyo, na niseme wazi tu kwamba hata kutolewa kwangu wiki ya 7, mimi nilikuja kuwa eliminated wiki ya 7.
Yeah.
Niliperform wimbo wa R. Kelly Gotham City, na kiukweli ni moja kati ya performances zangu kubwa sana. Lakini Ian alisema hii show umeifanya ndo utafikiri ndo tunaanza competition wakati tunaenda kwenye semi final.
Yeah.
Kwa hiyo show nzuri, lakini sio kwa kiwango cha semi final. Nikaingia probation. Kuingia probation kuja kurudi nikatolewa. But what happened ni kwamba board of directors, mashabiki ndo vile hadi wale wanawake 34 wakalala barabarani wakiwa watupu kwamba bwana huyu jamaa aondoki.
Yeah.
Sponsors wakaanza kupiga calls kwamba bwana mnatoaje yeye man of the show huyu jamaa ni ndo unajua zile.
Oh. Yeah.
Ndio board of directors wananifuata hotelini baada ya after party, wananiambia bwana kwamba we haurudi nyumbani, kesho unarudi tena on stage by surprise, you are heading straight to the finals.
I see.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo kingine ambacho kilinisaidia sana kugain fan base kubwa ni unajua unapochaguliwa kuingia kwenye probation unakuwa unatawala sehemu nne. Kwanza the whole week wewe unakuwa kwenye matangazo, vote for me, vote for me, magazeti, internet, radio, TV. Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Wale wengine ambao wanaimba vizuri always wanakuwa wanaonekana mara chache.
Wanaonekana mara chache sana.
Yaani akionekana on stage na kwenye nyumba ana mbwembwe asikiki tena.
Kweli.
Unajua ilifika stage wakati wa final votes, wale jamaa wakasema msipoangalia huyu jamaa anaenda kubeba.
Yeah.
Kwa sababu hawa mnaona nyi wako perfect, watu hawana time now, they don't have airtime.
Yes.
Mkifanya masiara kwa votes za watu, Hemedy is going to win. Ikabidi waanze kugawanyisha time ya kuwapa sana wale waonekane kwenye jumba, kwa sababu most of the time wako boring, so nobody wants to watch them.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea bwana brother, ndio experience ikaja hapo. Lakini sasa ilipokuja wakati wa All Star mwaka 2011, Sasa All Star ulikuwa una nafasi ya kujibu kile judge anachosema.
Wewe si ni star na maisha yangu tayari.
Sasa pale ndo ikatokea ile collide na kile kituko cha mimi kumtukana Ian on stage.
Yeah.
Yes.
Hiyo ilikuwa real ile.
Ile bwana ilikuwa real sana.
Alikupandia hapa yani.
Ile ilinitoka moyoni, alafu nilichukia sana. Alafu nilikuwa bado nina show moja ya kuperform. Ukiingia hata YouTube leo ukiangalia my last performance ya All Star, nilipanda stejini na begi langu, yani tu kuwaonyesha wale jamaa kwamba mkimaliza hapa nipandisheni ndege niondoke.
Na sepa.
Kwa hiyo ile ilikuwa real na lakini nashukuru baadaye tuliyamaliza, even though ili ni cost kwa sababu kulikuwa kuna show kubwa ambayo ilikuwa ni inahusisha Shaggy, Cabo Snoop kipindi kile yuko juu, EVE, na ilikuwa ina mkataba wa pesa nyingi sana.
Yes. Oh.
Yes, kwa hiyo ile ilini cost kwa sababu EABL wenyewe walinitoa kwenye ile show kwa sababu ya ile nilichokifanya on stage, kwa nikakosa hiyo pesa.
Yeah. I see.
But uzuri ni kwamba All Star haikuwa na mshindi mmoja, kwa hiyo wote tulikuwa paid the same. Yes, kwa sababu kila mtu alienda pale ana maisha yake celebrity.
Yeah. Yeah.
Wasema siwezi kupoteza miezi 3 yangu kwenye competition ambayo pengine nisishinde. So kama vipi hiyo pesa mlopanga kwa mshindi iwe splitted, kila mmoja awe anajua anakuja hapa kwa makubaliano fulani na payment nzuri.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea mzee.
Wow. Bila shaka kwa maongezi hayo umefahamu kwa ufupi kidogo historia ya Hemedy PHD. Asante sana kwa kuwa nasi mpaka sasa hivi. Hii ni ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala. Tunapata mapumziko mafupi, so endelea kuwa hapo.